Kamili alasiri. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka DSJ Radio.
SafeMusicList.com.
Hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka DSJ FM. Msomaji wako ni Clement Robert na kwanza ni muhtasari wake. Mamlaka ya mapato Tanzania TCRA imekusanya jumla ya bilioni 42.8 mwezi Machi mwaka huu. IGP Simon Sirro amewataka askari na wanajeshi kuacha kupokea rushwa kutoka kwa wananchi. Na kimataifa, waendesha mashtaka nchini Ufaransa wamesema moto ulioteketeza kanisa kuu mjini Paris ulikuwa ni ajali ya kawaida. Na michezoni, FC Porto yajipanga kumenyana na Liverpool huku Manchester City wakiwaalika Spurs katika uwanja wa Etihad. Habari kamili. Dar es Salaam. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imekusanya jumla bilioni 42.8 mwezi Machi mwaka huu tangu mfumo mpya wa stempu za kodi za kielektroniki ETS uanze kutumika hapa nchini. Hayo yamesemwa na kamishna mkuu wa mamlaka hiyo Charles Kichere wakati akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dar es Salaam. Ameeleza kuwa makusanyo hayo ni ongezeko la bilioni 3.5 sawa na asilimia 9 ukilinganishwa na bilioni 39.3 zilizokusanywa mwezi Machi mwaka 2018. Hata hivyo, Kichere amesema hadi kufikia Aprili 30 itakuwa mwisho wa matumizi ya stempu za karatasi kwenye bidhaa zote za vileo vyenye stempu zisizo za kielektroniki na zile zisizo na stempu kabisa. Morogoro. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewataka askari na wanajeshi kuacha kupokea rushwa kutoka kwa raia na kuachana mara moja vitendo vya kunyanyasa raia hao. IGP Sirro amesema hayo jana mkoani Morogoro wakati akizungumza na waandishi wa habari na viongozi wa jeshi hilo kwenye ziara ya hafla ya ukaguzi wa ujenzi wa nyumba za askari zilizojengwa kutokana na michango iliyowashirikisha wadau wa maendeleo. Aidha, amesema watu wakifanya kazi bila uoga kutokana na kuwepo kwa usalama wao pamoja na mali zao wanakuwa mstari wa mbele kuliunga mkono jeshi la polisi, kama ambavyo idadi kubwa ya wadau wa hivi sasa wanavyotoa michango yao ili kujenga na kukarabati nyumba za askari katika mkoa wa Morogoro. Hata hivyo, IGP Simon Sirro amesema ofisi yake imetoa shilingi milioni 10 zitakazosaidia katika hatua za mwisho za ukamilishwaji wa ujenzi wa nyumba 10 za askari wa jeshi la polisi mkoani humo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa DSJ Radio. Zifuatazo sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Paris. Waendesha mashtaka nchini Ufaransa hii leo wamesema moto ulioteketeza kanisa kuu mjini Paris la Notre Dame ulikuwa ajali ya kawaida, wakati Ufaransa inahuzunika kufuatia kuharibiwa kwa moja ya alama zake muhimu. Mkuu wa idara ya mashtaka mjini Paris, Remy Heitz, amesema hakuna ishara yoyote kuwa tukio la moto uliozuka jana jioni katika kanisa la Notre Dame lilikuwa la kupangwa na kundi lolote au watu. Rais wa nchi hiyo Emmanuel Macron ameahidi kulijenga upya kanisa hilo ambalo linazingatiwa kuwa na kivuto muhimu katika bara la Ulaya. Aidha, waziri wa utamaduni wa Ufaransa amesema tarathi muhimu zilizokuwemo ndani ya kanisa hilo zimeokolewa, ikiwemo mabaki ya taji la miba linaloaminika kuwa alivalishwa Yesu Kristo pamoja na sanamu la Mtakatifu Louis. Hata hivyo, viongozi mbalimbali wameendelea kutoa salamu za pole, ambapo Papa Francis na Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza wamekuwa viongozi wa karibuni kabisa kuelekeza masikitiko yao kuhusiana na mkasa huo wa kuungua kwa kanisa la Notre Dame. Tripoli. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatafakari pendekezo la Uingereza kupitisha azimio la kutaka kusitishwa mapigano nchini Libya na kuyataka mataifa yenye ushawishi kwa pande hasimu nchini humo kuhakikisha pande hizo mbili zinatekeleza kusitishwa kwa mapigano huo. Wanadiplomasia kutoka mataifa 15 wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa watakutana baadaye leo kujadili pendekezo hilo ambalo linataka pia kuwepo nafasi ya kufikishwa msaada wa kiutu bila masharti yoyote. Aidha, mapigano mapya nchini Libya yalizuka kiasi wiki mbili zilizopita Wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres baada ya kiongozi wa vikosi vya mashariki Jenerali Khalifa Haftar kuanzisha operesheni ya kudhibiti mji mkuu wa Tripoli. Hata hivyo, serikali inatambuliwa kimataifa ya waziri mkuu Fayez al-Sarraj imefanikiwa kuvizuia kuongoza mbele vikosi vya Haftar nchini chini msaada kutoka makundi ya wapiganaji wa magharibi ya Libya. Na hatimaye sasa michezoni. Michuano ya vilabu bingwa barani Ulaya imeendelea hapo jana ambapo Manchester United walikubali kichapo cha bao 3-0 dhidi ya FC Barcelona katika uwanja wa Camp Nou. Magoli yaliyofungwa na Lionel Messi pamoja na Philippe Coutinho yalitosha kuiteketeza Manchester United. Katika hatua nyingine, Juventus wakiwa katika uwanja wao wa Torino walishindwa kuibuka kidedea katika michuano hiyo baada ya kuadhibiwa na Ajax mabao 2-1. Hata hivyo, michuano hiyo ya vilabu bingwa barani Ulaya itaendelea usiku wa leo na kuwakutanisha FC Porto dhidi ya Liverpool, huku Manchester City watawalika Tottenham Hotspur katika uwanja wao wa Etihad. Na kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imekusanya jumla bilioni 42.8 mwezi Machi mwaka huu. IGP Simon Sirro amewataka askari na wanajeshi kuacha kupokea rushwa kutoka kwa wananchi. Na kimataifa, waendesha mashtaka nchini Ufaransa wamesema moto ulioteketeza kanisa kuu mjini Paris ulikuwa ni ajali ya kawaida. Na michezoni, FC Porto yajipanga kumenyana na Liverpool huku Manchester City wakiwaalika Tottenham Hotspur katika uwanja wa Etihad. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa DSJ FM iliyosomwa kwako nami Clement Robert. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi ifikapo kesho saa 5 kamili za asubuhi. Endelea kufuatilia kipindi cha The Real Talk.
Asante kwa kusikiliza taarifa ya habari kutoka DSJ Radio. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata. Asante.